Kuhusiana na swala la maji, kwanza tushukuru kwamba tulikuwa tumepata mradi huu. Yametoka saa 4 mpaka kwenye saa 8 ndipo walifunga tena maji.
Napenda kushukuru kwa mradi tuliokuwa tumepewa, kwa tumepunguziwa muda mrefu wa kufata maji mtoni kwa wanawake, mlikuwa mmetusaidia. Hii tunachokiomba, tungeomba mtukamilishie huu mradi na ni mtuboreshee, tutashukuru kwa wanawake mlikuwa mmetusaidia. Kitoka kwenye hizi DP waga kwa kweli tunachota kwa urahisi, ingawa tunayapata mara moja, watumiaji ni wengi na maji tunayoyatumia ni mengi. Hii tukiyapata ya hapa tunarahisika, tunachota hatuchoki. Tunatumia muda mfupi kwa kukinga maji hapo hapo na miji tuko karibu na ma-DP.
Niombe kushukuru sana kwa mradi huu wa maji ambao ulikuwa umeshatengenezewa kijiji cha Rwinyana. Ni vijiji vingi ambavyo havikupata mradi kama huu, lakini sisi angalau huo mradi tulikuwa tumeupata. Ninachokiomba mradi tuweze kukamilishiwa, lakini mpaka sasa tumekuwa tukitumia maji. Tunaambiwa mradi bado unaendelea na hatujakabidhiwa na huo mradi bado unaendelea. Ukweli uliopo maji tunatumia, yanapopatikana tunatumia, ingawaje inakuwa ni muda mfupi, lakini tunatumia.
Wizara tuna jukumu la kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata huduma ya maji, maji yaliyo safi na salama. Na wizara tumejiwekea utaratibu wa kufanya ufuatiliaji wa karibu kuangalia miradi inayoendelea kutekelezwa. Hapa tulipo tuko wilaya ya Ngara, tumekagua mradi wa Rwinyana, na wakati tumefika eneo la mradi au kwenye kijiji, tumekutana na wananchi na wakatoa malalamiko yao kuhusu chanzo cha maji. Kwa hiyo ikabidi mimi na wataalamu wangu tufuatilie hicho chanzo ambacho wananchi wanakilalamikia. Kwa hiyo hili eneo tulilopo ni eneo la chanzo cha mradi wa maji wa Rwinyana. Tumeona miundombinu ilijengwa na maji yanakusanywa, lakini wataalamu itabidi wafuatilie kuangalia kwa nini maji hayo kule kwenye miundombinu ya matenki na kwenye vituo vya kuchotea maji kwa nini yanafika kidogo. Lakini kwa huku juu maji yapo na kuna sehemu nzuri wameyakusanyia maji yapo ya kutosha. Kwa hiyo wataalamu wana jukumu la kukagua hatua kwa hatua kuangalia kwa nini maji yanapokwenda kule juu yanakuwa kidogo. Na hilo jukumu nimewaambia walifanye, na huu mradi kwa sababu ulikuwa hujakamilika na umetekelezwa kwa kipindi kirefu sana, nimetoa maagizo ukamilike kabla ya Christmas. Kwa hiyo Christmas watu wanywe maji ya kutoka Rwinyana na yanayotosha. Lakini ukiacha kwa wilaya ya Ngara, pia tumekagua maeneo ya Muleba na kwenyewe kuna miradi tumeiona, miradi imetekelezwa, lakini bado wataalamu wanatakiwa wahakikishe wanafuatilia hali ya huduma kwa wananchi. Manake sio maeneo yote wanapata maji masaa yote. Kwa hiyo hilo ni jukumu la watendaji. Kwa maeneo ya Bukoba vijijini kuna mradi mmoja wa Nyakibimbili. Tumefika mradi huo bado utekelezaji wake uko chini sana, na nilitoa maelekezo kwamba mradi huo ukamilike mwezi huu wa 10. Hatutakiwi kuzidi hapo, kwa sababu miundombinu ipo. Kinachotakiwa wakamilishe hilo tenki na kulaza mabomba sehemu ambayo hajalazwa ili wananchi wapate maji. Kwa hiyo na kwa taarifa ya meneja wa mkoa amenihakikishia kwamba miradi yote ambayo iko katika utekelezaji ifikapo Disemba itakuwa imekamilika. Kwa hiyo na mimi naongezea hapo hapo kwamba miradi hiyo ikamilike kabla na isizidi Disemba ili wananchi wapate huduma ya maji iliyo bora.
Kwa mkoa wa Kagera, kwa sababu hatukuweza kukagua miradi yote 73 iliyokamilika, kwa hiyo bado itabidi, hata kama sitarudi mimi mwenyewe, lakini wataalamu watarudi mwezi Januari waje kukagua kwamba kile tulichokielekeza kimetekelezwa. Kwa hiyo ufuatiliaji unaendelea, kwa sababu hiyo ndio inasaidia sisi kama wizara kutupa uhakika kwamba huduma ya maji kwa wananchi ipo na sio maneno, fedha ya kutosha. Na tena kwa mkoa wa Kagera tuna fedha za mfuko wa maji, tuna fedha za matokeo, programu ya matokeo ambayo Kiingereza tunaita Program for Results, na tuna fedha ya payment by results, malipo kwa matokeo. Kwa hiyo unaona kila program tunayoianzisha inalenga matokeo, kwamba maji yakipatikana, wananchi wakapata maji, miradi mingine inatekelezwa.